Sijaona uchaguzi mwingine godoro zinanunuliwa, lakini tuliona godoro mpya. Mimi nataka kuambia wananchi, kulala kwa godoro ni vizuri na ni more comfortable kuliko kulala kwa floor, lakini usipende godoro kushinda haki. Usipende pesa kushinda haki. Utalala kwa godoro na ukienda hospitali utakosa dawa, mtu yako atakosa dawa na italeta maafa, na umelala kwa godoro. Sasa ujiulize, unataka nini kwa kiongozi? Unataka kazi safi au unataka pesa ya kupita ile itaisha uchaguzi ukiisha? Mimi nataka kuwaambia tukatae siasa ya furugu. Tumeona gari zikichomwa, polisi wakiwa karibu na zikachomwa. Tumeona watu wakipigwa na polisi kwa polling station zingine walikuwa wengi kushinda wananchi. Ni kama kusimamia wale wanatoa nini? Fujo. Iwe ni funzo kwetu wa Kenya, Malava na Mbeere na kwingineko. Kama lazima ukule kula, lakini siku ya uchaguzi njaa ya siku moja haitakuua. Wacha kuonyesha fisi meno. Siku ya uchaguzi wacha mchezo. Hata godoro zikija wacha warudi nazo. Hiyo ni siku ya kupigania maisha yako. Sisi kama upinzani tutaketi pamoja. We analyze what happened. We decide what we are going to do. Uchaguzi ukiisha haujaisha. Iko koti. Iko sheria inasema unaweza kimbiza mtu. Iko kifungo ya sheria inasema mamlaka iko kwa mwananchi. Haiko kwa wale wanakalia viti, iko kwa wananchi kwa jumla. Wacheni tukae chini tujue ni nini. Lakini hata kufanyike hivyo, mimi siwezi baduka. Ni one term.
Demokrasia imenajisiwa. Democracy has been defiled. And we are now appealing to international community. Wa freeze all financial assistance to serikali ya Tanzania. Waangalie Kenya. Tuwe na watu wa kwenda ICC. Kenya wameua, Tanzania wameua, Uganda they are killing.
Mimi naweza sema mtu mwenye akotakana kupita kura ni Panyako. That was Panyako. Sio mtu ati Ndakwa, hapana. Mimi naweza mara narudi na hata nitakaa hapa kidogo. Na nataka niseme hivi, unajua dalili ya mvua ni mawi? Sasa 2027 itakuwaje ikiwa hao wanatulazimishia viongozi?
Juzi nimeona rais akisema economy imegrow. Hakuna economy inaweza grow kama hakuna madawa kwa hospitali, kama SHA haifanyi kazi. The indicators showing economy ya kugrow ya nchi, one of them ilikuwa NSE, Nairobi Stock Exchange. Saa hizi Safaricom shares zimeshuka. Kitambo time ya Uhuru ilikuwa 47. Sasa unatuambia economy imegrow, imegrow wapi? Hapa hakuna madawa. Hapa pesa zinachelewa kuja kwa county.
Hiyo ilionyesha wazi kwamba uchaguzi uliofanyika ndogo juzi haikuwa sawa na uwazi. Uwizi na mapigano na mambo mengi ilitokea vibaya sana, raia waliumia kabisa. Kwa hivyo tunashutumu serikali ya kwamba ndiyo hayo imefanyika, lakini mwaka wa 2027 tutaona vile mambo itakuwa. Hatutakubaliana na hiyo maneno. Kama Mheshimiwa Ruto anataka nchi iwe mzuri, awache uchaguzi ifanyike ya haki na ya ukweli, na wache IEBC ifanye kazi yake, sio kushurutisha IEBC. Ya mwisho, sisi kama watu wa Nyanza tunawaambia kina wale waziri wa fedha na sijui kina Opiyo Wandayi, tunawaambia Opiyo Wandayi, nyinyi kuleni tu, lakini mnajua 2027 mtaenda na huyu Kasongo yenu nyumbani.